Lakini niwashukuru sana wakazi wa shina lako namba 5 kwa kazi kubwa mnaoendelea kuifanya. Lakini jengine nataka niseme mambo mawili. Moja, kukumbusha vikao vyetu vya kikatiba viendelee kukaa kwenye shina letu. Lakini jengine na kutaka nikukumbushe kazi zako ambazo zimo ndani ya katiba hii, na mimi naomba nizinukuu tu. Kulinda na kuendeleza siasa ya Chama cha Mapinduzi katika shehia yako. Hii ndiyo kazi yako ya kwanza. Lakini kazi ya pili, kuona kwamba panakuwepo ulinzi na usalama wa umma katika eneo lako hili unalokaa wewe na. Lakini ya tatu, kueneza itikadi na siasa ya Chama cha Mapinduzi katika shina lako. Nyingine ya nne, kutekeleza ipasavyo maamuzi na maagizo ya ngazi za juu ya Chama cha Mapinduzi na serikali pamoja na shughuli nyingine za umma. Hizi ndizo kazi zenu za msingi. Sasa ni muhimu kuweka vikao ili kujadili mambo yenu, na changamoto utakazoziona kwa watu wako uzichukue uzipeleke kwenye vikao vyako vya juu, maana itakuwa kwenye tawi lako. Na sote kwa pamoja yetu tukiwa tutashirikiana kuondoa changamoto zetu humu za wananchi wetu, kutakuwa hakuna changamoto yoyote. Ni muhimu kusikiliza shida na kero za wananchi unaowaongoza. Hilo ni jambo moja, ili tutatue kero zao. Tukiendelea kukaa hatuzisikii, lakini sote hatuwezi kuteremka chini kwa pamoja. Chini wapo viongozi wetu ambao ndio nyinyi wenye viti wa shehe.
Tumaini kama Kiongwe Maweni utafika umeme, wala tulikuwa hatuna matumaini kama Kiongwe Maweni itafika barabara ya lami, lakini sasa hivi imefika na tunaitumia, na jitihada bado zinaendelea na tunaziona. Pia maskuli na mahospitali tunayo hapa kadiri inavyowezekana, na mheshimiwa anasema ataongeza zaidi kasi. Kwa hiyo mheshimiwa naibu, na nyinyi mtutulie chapuo zaidi huko ili twende sawa sawa na nyinyi na sisi mategemeo ambayo tuliwategemea, basi tufikie mahala pazuri, na inshallah tutafikia mahala pazuri kwa mlivyo tukamata mkono. Si haba, alhamdulillah. Mungu awape kazi njema na nyinyi. Asanteni sana ndugu wananchi. Nyinyi sasa kazi kwenu, kama kazi kwenu hapa sasa tuna deni kwake huyu, tushamwahidi, na kama tushamwahidi basi tujitahidini inshallah tuje tulitekelezeni huko mbele twendako. Lakini pia nasema nyinyi muko pamoja na nyinyi na mnaniunga mkono, na tutalitekeleza hili deni, halitakuwa ramda lina wasiwasi zidi yetu sisi.